Wana njaa wako kifungoni, wanatamani wangetoka wawe katika uhuru, lakini wanashindwa, lakini kwa sababu wako huku. Lakini sisi tunaona ni jambo la kawaida. Hai kwenda magerezani kuwatembelea? Nani watembelee? Atashuka Mungu, mbona atawatembelea? Je, wapo wagonjwa majumbani? Je, wapo wagonjwa hospitalini?
Hapo.
Tumewahi kwenda kuwatembelea wagonjwa hospitalini? Mwatembelea ndugu yako? Mliwatembelea ndugu zenu?
Ndio.
Ila wale wengine ambao hawana ndugu tuliwaacha. Sasa tuliwatembelea, ulienda kufanya huduma kwa sababu sasa hivi mnafanya huduma kwa sababu utapata kitu fulani. Ndio maana ukienda kwa mfano zamani mtu amefiwa, mnaenda kule unabeba kikapu kidogo kidogo kwa ajili ya kumpa yule mfiwa, na anafungua anaona kuna nini ndani, kama kuna nyama anasema kapeleka mtu fulani, na mwingine tena anaangalia, unakiuliza unafungua kwa ajili ya nini? Ataka nijue alibeba nini, hata yeye akija kupatwa na shida na mimi nifanye vile vile kama alivyofanya. Kwa hiyo nafanya kwa sababu ya kutaka, kwa sababu alinitegemeza na mimi, si ndio? Sasa huo ni upendo?
Huo ni mtaji wa baadaye.
Kwa hiyo mnafanya kwa sababu ya kupata maslahi baadaye, si ndio? Sasa huo ni Ukristo? Tutaona mbele kwamba hivi kweli tunakwenda mbinguni au ndio tuliaisha safari tunaipigia mbuzi gitaa. Haya ni maandiko, ni neno la Mungu, lakini tunaona mambo mengine tunafanya vizuri, lakini kwenye eneo hilo hatujafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria ukichukua 1000 1000 1000 1000 ukamwangalia ni kitu gani anaweza tukamsaidia huyu ili kiweze kumsaidia, maana hatuwezi kumpelekea kila siku, wahitaji ni wengi. Tukamjengea mazingira ambayo atazalisha, kama sio yeye lakini yupo ndugu yake, tukamfuatilia, mkasimamia, na nyinyi ndio ndugu kama katika Kristo, kamati ndio ndugu, mkamsaidia akawa na mradi ambao mnachukua, anapata mahitaji kutokana na mradi wake, mmemjengea uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa mmefanya kazi nzuri sana. Hebu fikiria, tutakuwa mmehubiri injili, hata yule wa pembeni anaona mbona wanashikiana hivi, hawa wanafanya hivi. Watu kanisa litaongezeka kila siku ambao walikuwa wanaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakuwepo muhitaji. Hakuwepo muhitaji siku zote. Anasema walikuwa wameuza vitu vyote, wakawa wana kila mtu anavyohitaji anapewa sawa sawa anavyotaka. Anasema hakuwepo uhitaji. Anasema kanisa lilikuwa linaongezeka kila siku itwapo leo kwa wale walikuwa wanaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata tuongezekeje kanisa kwa namna hiyo? Tutaoneshaje upendo wa Kristo kwa mataifa? Bwana Yesu asifiwe. Mataifa sio kusema Yesu anaokoa. Ndio maana sasa hivi mtu anakuwa Mkristo, anafika na kuja kanisani anaona wanasema toa sadaka, sijui kuna nini. Baada ya kumjengea uwezo, umeona nini? Anashindwa, anasema wewe umemwacha. Mtu alikuja alikuwa mzinzi huko, alikuwa anauza mwili wake, umemhubiria injili, amekuja kwa Yesu, lakini hujamjengea mazingira ya kuona kwamba kwa Yesu ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba amepata mbadala tena kwa Yesu ambako anaweza kapata mapato mahitaji yake ya kila siku. Kwa sababu kwenda kuuza mwili wake hakupenda, lakini amefanya vile kwa sababu ya mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuwa anapika mapombe mengi na analemesha watu, lakini alikuwa anapika na uzi ili awasomeshe watoto, lakini unamwambia sasa njoo kwa Yesu, ameokoka, sawa, ni vizuri, lakini amempa mbadala wa njia ya kuweza kupata fedha ili aweze kusomesha watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimjengea mazingira ni rahisi kuona kwa Yesu ni kutamu. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuwa na moyo hata kutoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu mmemjengea mazingira na sadaka zitaongezeka na Wakristo wataongezeka. Unapokuwa anasema rasilimali watu, watu wakiwepo, maana yake na kanisa linakuwa. Haleluya. Sasa watu wanatawanyika kwa nini? Wanaona hakuna kanisani ziboa.
Tunataka tushikamane, tufanye, tuonyeshe upendo. Unapoonyesha upendo reality, yani katika uhalisia, sio tu kuhubiriana huku kwenye majukwaa tunasema upendo, lakini upendo hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuone upendo. Upendo kweli kwamba ndio huu, kwamba sisi ni Wakristo tunaishi hivi, na wale wenzetu wa kikofia watajua kabisa watu wana upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wengine watajua, watu watakuja kwa Kristo tu. Hata wachungaji wetu injili inakuwa nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu tayari upendo unaonekana. Yale anayosema ndio tunayoyaishi sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunasema tu upendo, lakini ukatili umekuwa namba moja kwetu. Unashangaa ndani ya Wakristo wapo wabakaji kwenye mitaa. Ndani ya Wakristo wapo ambao wanapiga wake zao. Hapo nimeingiza na jenda hapo.